Kama hakupi hela kufikia kiwango hiki, nywele ziko hivi, hakupi hela ya saluni, hakupi hela ya nywele.
Bana, amani sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambako chini ya video yako ilikuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi kwa siku ya leo, kama hiyo video umeitazama hapo awali, ni ya kwake Chief Godlove akiwa na mwanae, yani mtu ambaye ni binti ambaye anamuita ni mwanae lakini sio mwanae. Binti huyu bana, kwa siku nyingi sana tumemwona katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa jamaa mshikaji yuko naye anamvalisha, anamvesha kwa mujibu wake. Lakini sasa wakati hayo akiwa anaendelea, Chief Godlove tunaona alikuwa na kama anajidai au anadai au anasema kwamba anamgharamikia nywele na ishu nyingine kama hizo. Sasa wakati huu ambao Chief Godlove anafanya hivi, utakumbuka tu kama wiki moja hivi tulikusogezea story ile ya kwake Diamond pamoja na Zuchu, ambapo Diamond alienda kumnunulia Zuchu wigi la zaidi ya milioni 1, yani lenye gharama ya zaidi ya milioni 1. So hatukuambiwa kwamba moja kwa moja ni milioni 1, milioni 2, milioni ngapi, lakini alisema ni zaidi ya milioni 100. Hii ni kwa mujibu wa aliyeuza wigi hilo, anaitwa Uncle T, alimaarufu kama Uncle T, ambaye tunafahamu na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tunamuona. Sasa wakati ishu hizo zikiwa zinaendelea, watu wengi wamemwataki sana Chief Godlove na kumwambia kwamba Chief yeye anapita sehemu ambapo Diamond anapita, yani kwenye njia za Diamond, kwamba mshikaji na yeye ndio anapita njia zile zile, kwa sababu mshikaji anasema kwamba ana hela nyingi sana, japo sio msanii wala nini. Natangia Chief Godlove ashinde tuzo ya kuwa motivation speaker bora ambaye amefuatiliwa na ambaye watu wanamkubali East Africa, tangia ashinde bana, amekuwa na maneno mengi na watu wengi zaidi wanazungumza bana kuhusiana na yeye kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na yeye mwenyewe akiwa anajilinganisha au anashindana na watu mbalimbali wenye fedha nyingi hapa kwetu Tanzania, Kenya, lakini pamoja na East Africa. Chief amekuwa akizungumzwa zaidi kwenye mitandao hiyo ya kijamii. So kwa this time tunaona amekuwa na hilo wigi, amesema kwamba anataka amnunulie na yeye huyo ambaye anadai kwamba ni mtoto wake, anadai kwamba ni mtu, yani yeye anasema kwamba yeye ni baba wa huyu binti, lakini sio baba yake, labda baba yake labda kiimani huko, lakini sio kama baba wa kawaida. So watu wengi bana wamekuwa wakijiuliza kwamba binti huyu yuko vipi na Chief Godlove, lakini ukweli ni kwamba binti huyu yupo kwenye chama cha Chief Godlove, ni miongoni mwa wadada warembo zaidi ambao wapo kwenye chama hichi ambacho Chief Godlove bana anakiita kama Brotherhood. Lakini watu wengi wanafahamu na wanaelewa kwamba Chief yeye kwa this time ni kwamba fedha zake bana hakuna mtu ambaye anafahamu zinatoka wapi. Yaani Chief hafanyi biashara zote ambazo tunaziona, lakini ni mtu ambaye anamiliki vitu vya bei ghali, anamiliki magari, anamiliki gorofa, ana gorofa zaidi ya moja huko Kila, anasema kwamba anajenga, sijui amejenga au la, lakini ukweli ni kwamba Chief yeye this time njia za Diamond ndio mshikaji anazotumia yeye kuweza kujipatia umaarufu au kivingine, lakini ukweli ni kwamba Chief bana ni mtu ambaye fedha anazo na anazingatiwa sana, lakini hakuna mtu ambaye anafahamu kwamba fedha anazitoa wapi. Lakini tuone kwamba ili bato la kwake yeye na Diamond ataliweza au itakuwaje. Diamond ananunua Bugatti ya zaidi ya bilioni 3 kwa mujibu wake, lakini mshikaji anamiliki gari ya bilioni 1 na milioni 500. Unalionaje hili? Chief anaweza Diamond, anamweza Diamond au itakuwaje? Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu, tutazidi kusogezea taarifa na habari mbalimbali. Lakini mimi unaweza kunicheck kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.